Abdalla Juma, ni wakili wa Mahakama Kuu Zanzibar, pia ni notary public, ni commissioner for oath na notary public. Ni sahihi kwamba mashehe wawili Mselem, Sheikh Mselem pia na Sheikh Faridi leo au jana waliachiwa kutoka gerezani. In fact, kuna kitu kinaitwa nolle prosequi. Serikali au jamhuri ilipeleka nolle prosequi mahakamani au maelezo au notice inaonyesha kwamba serikali haina interest, haina faida tena ya kuendelea na kesi ambayo iko mahakamani. Bahati mbaya sana mimi sikuwepo, na kwa mujibu wa maelezo niliyopata kutoka kwa hao walioachiwa, Sheikh Faridi na Sheikh Mselem, ni kwamba wao walishirikishwa kwenye jambo hilo kupitia video conference, walizoom wao wakiwa gerezani na mahakama ikiwa mahakamani, mahakama kuu, pengine mbele ya registrar, mbele ya jaji, kwa sababu kesi ilikuwa mbele ya jaji na waendesha mashtaka wa serikali. Na waendesha mashtaka wakasema kwamba jamhuri haina tena maslahi na kwa hiyo haitaki kuendelea na kesi hii ya mashehe waliokuwa wanakabiliwa nayo, na ni ile kesi ya tunasema kesi namba 121 ya 2010 ambayo inatokana na PH 29 ya 2014 ilikuweko katika mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na sisi tukaanza kupokea hizo taarifa, na kwa mujibu wa maelezo ya kwa wao wenyewe ambao nimeyapokea leo hii baada ya kuzungumza nao ni kwamba baada ya kutolewa hiyo nolle prosequi, wao waliondoshwa gerezani jana mnamo saa 1 hivi usiku, saa 1 usiku serikali ikaamua kuwatoa, na bahati nzuri serikali hiyo hiyo ikaamua kuwapeleka uwanja wa ndege. Na bahati nzuri tena iliyoje ni kwamba serikali ikaamua kuwapatia usafiri wa ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, na wakafika majumbani mwao mnamo majira ya saa kama saa 3 usiku hivyo wamefika majumbani mwao saa 3, kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku walikuwa tayari wameshakuwa Zanzibar. Na waliulizwa, in fact walikuwa wanafanyiwa ukarimu wa hali ya juu, waliulizwa wapi wanataka kwenda. Sheikh Faridi yeye akasema apelekwe kwa mama yake, na kwa hiyo akapelekwa kwa mama yake ambaye anaishi Betrasi, na Sheikh Mselem naye akasema apelekwe kwa dada yake ambaye anaishi kwa Najim hapa Magomeni. Kwa hiyo wamekwenda, na leo asubuhi nimekwenda kuwaona. Sasa sijui kuna lipi jingine ambalo mnataka kulijua.
Kisheria hii ina tafsiri gani kwa maelezo hayo ulioelezea? Kwa sababu ukiangalia shauri liko mahakamani miaka zaidi ya 8 na tuhuma zao ilikuwa ni nzito tofauti na makosa mengine ya kawaida kawaida.
Sawa, tuhuma ziwe nzito ziwe nyepesi, kwenye makosa ya jinai mwenye jukumu la kushtaki ni jamhuri, ni serikali. Sasa serikali inapofikia pahala wakasema kesi hii sisi hatuna maslahi nayo na kwa hiyo tunataka kuiondosha, hakuna mwingine ambaye anaweza kuwalazimisha kuwa lazima aendelee na hiyo kesi. Na inawezekana ikawa imeleta athari kwa upande wa pili. Kukaa gerezani miaka 9 halafu hafla tu unaambiwa huna kesi, serikali haina haja na wewe tena kwenye shauri hili. Kidogo unapata unajihisi kwamba umefika wakati wa kujiuliza kwa nini sasa kipindi chote hicho nimewekwa ndani miaka 9, alafu leo serikali inakuja tu inasema hatuna tena interest ya kuendelea na kesi. Inasikitisha, lakini ni miongoni mwa faida za kisheria ambazo wamepewa jamhuri, kwamba pale wanapofika pahala ikawa kesi hawana hamu nayo tena, Wanaweza kuiondosha na bila kuhojiwa. Kwa hiyo wametumia fursa hiyo ya kisheria. Hiyo nolle prosequi ni fursa ya kisheria ambayo imewekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa makosa yote, ikiwemo ya mauaji, ikiwemo ya uhaini, ikiwemo hayo ya ugaidi, makosa ya aina yote, hata ya wizi. Serikali ikisema haina interest na hiyo kesi, basi haiwezekani kwenda. Ni privilege ya kisheria kusema kweli walionao serikali juu ya mambo hayo. Sasa inategemea tu umeshtakiwa kwa sheria gani. Wenzetu hawa walishtakiwa kwa sheria ya ugaidi, kulinda ugaidi Tanzania. Sheria hii mna baadhi ya provision ambazo zinaeleza kwamba hatua zozote zitakazochukuliwa katika kufanya mashtaka ya ugaidi au kukamata magaidi, hatua zozote zitakazochukuliwa na jamhuri, basi hazimpi fursa aliyochukuliwa hiyo hatua kufungua kesi ya madai baadaye. Hiyo ndo hali ilivyo. Kwa hiyo wameachiwa na walishtakiwa kwa kesi hiyo, lakini niseme hii ni sheria, lakini pia kuna katiba ya nchi. Katiba ya nchi haimzuii mtu yoyote, pamoja na kwamba kuna sheria ambazo zinasema hivyo, lakini katiba haijamzuia mtu yoyote kwenda mahakamani kwa shauri la aina yoyote. Katiba ya Tanzania iko wazi. Kwa hiyo hili ni suala la baadaye ambalo tutakaa na wateja wetu, tutashauriana na tutasikilizana wana maoni gani kwenye hilo. Lakini niseme kwamba walipoachiwa mimi sikuwepo mahakamani, na hata negotiations zilizokuwa zinakwenda, manake niliongea na Sheikh Mselem akaniambia walikuwa wanapata ujio wa mara kwa mara gerezani na kutoka viongozi au kutoka serikalini, wajumbe kutoka serikalini wanazungumza nao, na ikawa wanawapa moyo kwamba wataachiwa, lakini under condition kwamba wasijikurubishe tena kwenye vurugu, na wanasema wao ni watu wa amani, hawajawahi kushiriki kwenye vurugu, na hilo watalilinda lisiwe vurugu kwa ajili ya wao tu. Na hata nilipozungumza naye leo, kuna watu walimuuliza, vipi shekhe, unaonaje, utaonana lini na watu? Watu wana hamu ya kutaka kuona. Akasema anaogopa. Anaogopa, na si kwamba anaogopa, anaweka hadhari. Anaweka hadhari ya kukutana na watu kwenye mikusanyiko mikubwa, na akatumia lugha kwamba naweza kufanya hivyo kwa nia njema, lakini wakatokezea watu wale tunaowaita wasiojulikana, wakaja akafanya kitu, halafu yeye akabeba dhima. Kwa hiyo ndani ya kipindi hichi anasema yeye yuko kimya, anatizama tu, baadaye atafikiria nini la kufanya kwa hapo baadaye, lakini sio sasa.
Umesema upande wa jamhuri ni utaratibu wa kawaida ulioelezea kilichotokea, lakini kuna baadhi ya wakati, kwa mfano unapotaka, kuna maombi fulani ukiyaomba ama ukihitaji kitu fulani, moja kati ya masharti unaweza ukakuta mle mtu anaandikiwa awe hajawahi kushtakiwa kwa makosa ABC.
Ndio.
Hii inaweza ikawa ni dosari kwao kupitia mashtaka ambayo walikuwa wameshtakiwa na baadaye akafutwa tu bila
Kushtakiwa mtu unaweza kushtakiwa, lakini kutiwa hatiani ndio tatizo. Na mtu yote anaposhtakiwa alafu akasema ukaambiwa kwamba unanyimwa fursa kwa sababu tu umeshtakiwa, hilo ni kosa, jambo ambalo sidhani kama liko. Mara nyingi inakuwa ukishtakiwa na kutiwa hatiani. Sasa ndugu zetu hawa wameshtakiwa kweli, lakini hawakutiwa hatiani, hawana hatia ya ile kosa ambalo ameshtakiwa. Unapotoa nolle prosequi ni kwamba ile kosa uliloshtakiwa nalo halikuthibiti, halitaendelea kuthibiti, sawa, mpaka ushtakiwe, mahakama isikilize, isikilize pande zote mbili, ione kwamba wewe unakosa, alafu ndio akutie hatiani tena, hapo aidha kufungwa au kufanya vyote. Sasa hapo ukifungwa, hapo ndio tunasema utaendelea kubakia na doa kwamba wewe umeshtakiwa kwa kosa la jinai na kutiwa hatiani. Lakini hawa
kupata msamaha wa rais.
hata kama utapata msamaha wa rais, adhabu ya kimahakama itakuwa inahesabiwa kwa wewe ulishtakiwa na kutiwa hatiani, isipokuwa ulipata tu msamaha wa rais. Msamaha wa rais haufuti adhabu iliyotolewa na mahakama. Umefungwa miaka miwili, basi inachukuliwa kwa wewe umefungwa miaka miwili, lakini umepewa msamaha tu.
Sio kwamba ile adhabu iliyotolewa na mahakama kule kwamba tena kama kwamba hakukufanyika kitu, haiwi hivyo. Inakuwa wewe umehukumiwa na mahakama kutoa hatiani kutumikia adhabu ya miaka 2. Rais kwa mamlaka yake akasema, mi huyu namsamehe, asitumikie hiyo adhabu, asitumikie adhabu. Hasa hafuti ile adhabu iliyotolewa na mahakama, anatoa msamaha kwa wewe usitumikie tu ile adhabu, lakini ile hukumu inaendelea kubakia vile vile. Kwa hiyo inaweza kumwathiri. Lakini kwa ndugu zetu hawa hakuna hicho kitu, kwa sababu kesi haijasikilizwa na kutolewa maamuzi, haijafika stage hiyo. Stage ambayo tulifikia kwenye kesi hii ni kwamba tushamaliza zile hatua za awali zote, tumeondoka mahakamani, kesi imeahirishwa, tutapangiwa, tukatakiwa kwamba tutapangiwa wakati mwingine ili waendeshe mashtaka waanze kuleta mashahidi wao na sisi tuanze kusikiliza kesi, lakini haijafika muda huo, ndio imetokezea hii la kupigwa hiyo nolle prosequi.